Sima.
Oh. No, ushamaliza?
Ah, umekaa ukaa kabisa.
Nakuja wewe.
Nimemaliza.
Ndio poa.
Haina shida. Kazi za kawaida tu hizi.
Mpaka jasho linakutoka.
Hata wewe unatoka na jasho.
Hamna, mimi sikuwa nimekaa tu hapa.
Sawa, nafikiri ni wakati wa kwenda kumuona mama sasa ili anipatie kiasi.
Sasa mbona una haraka hivyo? Unajua mama pale katuaga, akatuambia anaondoka. Alafu dada wenyewe atakuwa kaenda kama bwana zake saa hizi 10 na yeye tuna muda kweli kukaa hapa kuongea.
Sima, lakini kwa kiasi cha pesa na kihitaji. Nina shida muhimu sana. Tafadhali, naomba niruhusu twende kwa mama.
Haina shida, yani hata mama mimi nitamwambia atakuongezea. Ushaelewa? Lakini naomba tu yani nipate muda wa kuongea na wewe leo.
Sima, tutapanga siku nyingine tutazungumza.
Amna, kwanza mbona umechuchumaa? Kaa basi. Kaa.
Lakini ungeniruhusu japo nikajimwagia maji.
Utaenda hata usijali. Kaa basi.
Nakusikiliza. Sima, tafadhali naomba twende tukazungumze na mama.
No, sikia nikwambie. Wala umeondoka. Hamna mtu nyumbani. Bora mimi tukae huko huko. Yaani napata tabu sana, huwezi kuamini. Yaani kila ninapokuambia nakupenda, kwani hutaki kunielewa?
Sima, tatizo sio kuelewa. Lakini tatizo na mwanamke ambaye anampenda.
Kwani mwanamke na mimi tuna kasoro gani?
Tafadhali. Hauna kasoro yoyote. Wewe ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana. Una kila kitu na Mungu amekupendelea. Lakini tayari na chaguo langu.
Na ndio maana nikakwambia majifi matatu chungu kimoja, kwani hutaki kunielewa?
Na ndio maana nikakwambia pia unanifundisha umalaya. Siwezi nikawa na wanawake wawili Sima.
No, sio malaya. Sio malaya, sikia nikwambie. Yaani kuwa na mimi sio kwamba nakufundisha malaya. Hakuna. Yaani nakupenda tu, huwezi kuamini.
Sima, lakini hapa kijijini kuna wavulana wengi tuna wazuri.
Na sijawaona, nimekuona wewe na nimekupenda wewe, na wewe ndio chaguo langu.
Sima, mama atakuwa tayari kashafika, amerudi kwenu. Twende tukawafuate wewe.
Amna, jioni hata bado, wewe narudi jioni. Kwani usikae na mimi tu hapa?
Sima,
Nakusikiliza.
niruhusu niende kama kweli unanipenda.
Yaani nachotaka tu kusikia kwako ananiambia Sima nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Yaani hicho tu.
Niambie kitu kingine nitafanya. Kisiwe hicho.
Sikupenda kitu kingine. Nakupenda.
Sima, jaribu kunielewa basi. Mimi hapa nataka nikafuate hiyo hela.
Haina shida, nitamwambia mama atakuongezea hela. Kwani shida yako nini? Usipo na mimi.
Shida yangu ya hapo hela sasa nachelewa.
Wala sio uchelewe.
Kwa hiyo utaniongezea hela?
Nitakuongezea mimi naye tena, unanipenda. Nini?
Sima, tafadhali naomba niende, siwezi.
Nini tena lakini?
Siwezi Sima. Sima, nampenda mwanamke wangu, siwezi. Natangulia kwenu. Kama utakuja njoo, kama hauji nitaletea pesa yangu siku yote.
No, usifanye hivyo.
Sima, siwezi.
Nanga.
Utaniletea pesa nyumbani.
Nanga. Nanga mwenda.
Mama Cheupe. Mama Cheupe.
Nani?
Ah, shafika tena huku.
Mimi tena. Mambo.
Na kweli wewe tena karibu.
Mama Cheupe yuko wapi?
Hayupo.
Sawa, atakuwa katoka. Nimeleta mzigo huu hapa huu. Kama unavyoona, nipate hiyo 100 200 nikagonge vitu vyangu.
Ndio bei gani huo mzigo?
Hapa nipeni tu hata 3,000.
Au una wazimu wewe. Nikienda mimi nachukua mzigo zaidi ya huo. Huo mzigo 3,000 huo.
Sasa huu mzigo wewe unaona mdogo huu?
Hamna, punguza.
Alafu ujue kule shamba mbali ujue.
Punguza kama hutaki ondoka na kuni zako, punguza bei.
Ah, hapana nyewe wateja wangu wa muda mrefu. Sasa sikiliza basi. Tusiongee mengi kwa sababu si wateja wa muda mrefu. Hizi kuni nipe 2,000 mimi nikale.
Hata 2,000 yenyewe nakupa basi tu.
Ah, Datu. Mzigo huu bega linauma hili. Nipe 2,000 bwana nikale.
2,000 yako nitakupa mama akirudi, mama hayupo.
Ah, kwa hiyo mpaka arudi.
Mpaka arudi kaenda kwa vikoba.
Sawa. Nitapata namna ya kukopa. Ila Datu, nikupe umbea. Ah, mdomo koma.
Amna mtu.
Sawa. Lakini mdomo koma. Sawa, ujue Datu, wakati niko shamba kule nakusanya hizi kuni, nilichokiona sikuwa nakiamini ndani ya macho yangu.
Umeona nini?
Unajua Datu, kitu nilichokuja kukigundua leo. Kumbe sema maskini ya Mungu, huenda nikawa mimi ndo naona mapya, lakini nyewe wenzenu mnaona ya zamani. Si nimemuona nani?
Yapi?
Hebu ngoja. Nani kwani nani shemeji yako?
Nani?
Yule nani Nangamwene yule nani shemeji yako?
Hey! Nanga mwene. Akasio shemeji.
Nangamwene kwa macho yangu mimi. Wakati naokota kuni namuona na nani huyu mdogo wako huyo nani? Sima.
We, usiniambie.
Kwa mapozi ambao walikuwa wameweka, hayo mahusiano yao sio ya siku mbili.
Sema kia Mungu.
Hayo mahusiano yao sio
Kwani umeona lini? Lini na lini umeona?
yani nilivyokuwa nachukua kuni, nilichokuwa nakiona sio cha, yani hayo mahusiano sio ya siku moja, kwa sababu mix kushikana, walikuwa wanakumbatiana, unaambiwa yule Sima anamshikashika kifua, sio na vitu gani sio.
Mama. Basi na wewe.
Kwani wewe ulijua hilo swala? Mama yako?
Usiseme mbele. Mimi sijui.
Hata mama yako alijui?
Mama. Mimi sijui.
Sasa siri ndio hiyo. Ila mdomo koma, naomba ikitokea kama unataka kuyajua usinitaje.
Aka sikutaji.
2,000 yangu tu. Sawa?
Mdomo koma.
Mdomo koma, mdomo koma.
Baba. Haya, kwa heri.
Kwa heri.